Hello guys, habari. This is SMB from Safina Traders, na kwenye video hii ningependa kukuonesha jinsi gani ambavyo unaweza kufanya retesting ya strategies zako siku kama ya leo weekend. Unaweza kufanya majaribio ya strategy zako kwa ajili ya kuona kama inafanya kazi. Na ukiingia kwenye platform yetu ya TRADING TERMINAL, tradingterminal.com, na kama wewe ni premium member, kwa maana umesha subscribe kwa kulipia $59, utakuja section imeandikwa replay. Section imeandikwa replay hapa upande wa kushoto chini tu ya simulator. Nikibonyeza replay itafunguka window ya replay, new tab. Nasubiria ifunguke completely, nasubiri ifunguke, na baada ya kufunguka nitaweza kuchagua siku kutoka katika section ya kalenda kama inavyoonekana hapa. Kuna kalenda kama hii tarehe 19 ni jana, siku ya Ijumaa. Naweza nikarudi mpaka Jumatatu tarehe 15. Kwa hivyo data zangu na chati zangu zitakazotokea hapa ni za siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 9. Na kama ambavyo unaona muda wangu hapa unaanza ilikuwa ni saa 3:30. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu ya play, kwa maana itaanza kuplay kutoka hapa na kuendelea kuanzia saa 3:30 Eastern Standard Time kuelekea mwisho wa siku. Kwa hiyo nita play. Nikiplay hapo kama ambavyo unaona Tesla yangu imeanza kumove. Kwa hiyo naweza nikawa nafanya testing, kwa maana kununua na kuuza kama hivi ifuatavyo. Lakini hapa pia kuna AGMH ambayo siku hii ya tarehe 15 ilikuwa haina movement yote, kwa naweza nikaweka stock ambayo ilikuwa ina move, mfano AMD. Tesla ilikuwa ina move, AMD nayo itakuja hapa. Na hapa chini utaona kuna button ya buy na sell, na hapa kuna idadi ya shares. Kwa naweza nikaweka hizi mfano 100, nikasema sell au buy kulingana na vile ambavyo nataka kuingia sokoni kulingana na strategy yangu. Mara nyingi dakika 5 za kwanza soko linapofunguliwa sio muda mzuri kutrade, kwa sababu panakuwa na hali fulani ya indecisiveness, hali ya kutokuwa na maamuzi kati ya buyers and sellers. Kwa hiyo unakuwa hauna uhakika sehemu gani ambayo mnaelekea. Kwa hiyo ni vyema kusubiri dakika 5 za kwanza zipite, then unaweza ukajua soko linaelekea wapi. Na ndio maana kuna strategy inaitwa 5 minutes open range breakout. Kwa mimi na suggest hapa niweke nani ya dakika 5, chart ya dakika 5, na hapa pia niweke chart ya dakika 5. Ndani ya hizo dakika 5 nitajua sehemu gani ambako tunaelekea, na ninaweza nikaweka horizontal line kutokea soko lilipofungua. Where is the line? Hii hapa. Haitaki anyway, lakini najua soko limefungua hapa, limeshuka chini. I mean nilifungua hapa, lilipanda juu, limeshuka chini. Kwa hiyo sijajua hapa linaelekea wapi mpaka sasa hivi. Nadhani baada ya dakika 5 kukamilika nitajua, lakini I can guess kwamba now we are going up. Let's go up buy. Nimenunua share 1000 za Tesla. By the way, ni majaribio, nothing is real here, ndio maana ni replay. Kwa hiyo usije ukafanya kwenye akaunti yako ya ukweli kwa kudhani mimi nilinunua share 1000. At the same time AMD nayo is going down.
Tesla ni kama imegoma au imekuwa halted. Ni kitu cha kawaida kinatokea sana. AMD buy 100, unaweza ukabuy. Tesla imeanza kumove tena. I believe Tesla we are going up. It's very strong stock. Kwa hiyo unaweza ukafanya testing ya strategy zako kama vile ambavyo unapenda bila kuathiri akaunti yako kinamna yoyote ile, kwa maana ni replay. Kwa hiyo ita play kulingana na jinsi gani ambavyo soko liliplay hiyo siku ya Jumatatu ya tarehe 15 Septemba. Tarehe inaonekana hapa na muda wako unaonekana ni saa 3 na dakika 33. Saa 3 na dakika 33 kama ambavyo inaonekana hapo. Soko limefunguliwa saa 3:30. Kwa hiyo unaweza ukafanya testing, backtesting ya strategy yako yoyote kama hivyo ambavyo unaona. Now we are going to profit. Tesla, we are going to profit. We are going up to profit. We are going up to profit. Let's go up. Let's go up, guys. Let's move up. Let's go. Let's go. Let's go. Dola 1,000. Dola 1,000. Twende, twende, twende. Let's go, let's go, let's go, let's go, guys. Nitaifunga hapa ikishafika 1,000 nitaifunga kusecure your profit. AMD is struggling. I better close this. Tesla imekuwa halted again. AMD, I cannot trust this. Tesla, I can trust this. AAPL ni stock ya Apple, kampuni ya Apple, watengenezaji wa simu za iPhone. Tesla, hii ni kitu tunaita inverted hammer, ni dalili kwamba we are going down, so we can sell here. Hakuna strategy ambayo inafanya kazi 100%. Hakuna strategy ambayo inafanya kazi 100%. Kila strategy ina probability zake za win. Inaweza kuwa na asilimia kadhaa ku win, asilimia kadhaa ku lose. Hakuna strategy ambayo ni 100% inafanya kazi nyakati zote. Tesla, we are going up now. Hii hapo naona we are going up. Sehemu nilikonunua nimenunua hapo. Kwa tukienda tu juu yake najua nitakuwa kwenye profit. So everything I'm doing here is not real. I'm not using any real money. So I'm not affecting my account in any way because it's a Saturday. Ni siku ya weekend ambayo ni siku ya tunasema soko limefungwa, lakini ni nafasi ya kureplay kwa ajili ya kufanya testing ya strategies zangu. So it may reject and now it's going down. Kwa I'm not doing anything real here or anything serious, but this is how you can retest your strategies on weekend or on any other day. Siku yote ile ambayo soko halijafunguliwa, hata kama ni Jumatatu, wakati ule ambao soko halijafunguliwa bado, unaweza ukaingia section ya replay ukachagua tarehe kama tulivyofanya na kuweza kufanya replay zako. Kwa hiyo video hii ilikuwa ni fupi kwa ajili ya kuonesha hilo, na sasa naifunga. Let's meet to the next video. Nikukute katika video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa wadau wengine ambao watapenda kujifunza jinsi ya ku replay na kufanya backtesting ya strategies zao. Asante na kwaherini.